Paul bana, Mungu amemjalia hilo.
Okay.
Yeah.
Unadhani ni kwa nini hata last time wiki iliyopita alikuja Mathias Walichupa, yeah, na tulimuuliza kwa nini aliandika vile kuhusu Paul Clement kabla hajatoa wimbo wake. Alisema ni mwanafunzi wake na akasema yuko very humble, na ni kitu ambacho tumesikia kutoka kwa watu wengi. Hata ukisoma kwenye comments watu wengi wamekuwa wakimsifia Paul kwenye hilo swala. Wewe ambaye ni mtu wake wa karibu na ambaye una spend naye muda mwingi kuliko mtu yoyote, una lipi la kuzungumzia hii kitu? Ni kweli ni anajifanya ni au ni kitu ambayo yuko nacho tangia zamani? Kwa sababu najua umemfahamu tangia akiwa bado ni young, hata kabla hajatoka.
Paul ni mnyenyekevu sana. Mtu wa kawaida sana.
Okay.
Yaani kuna mtu mwingine ana ile kujisikia sasa ile kwamba, lakini Paul ana ni mtu wa tofauti sana. Yaani ndio yuko hivyo, sio kwamba anaigiza, kwamba wengine wanasema unajua ukishakuwa star unatakiwa uvae unyenyekevu. Yaani yeye yuko hivyo.
Unyenyekevu wake amezaliwa nao.
Yani
Yuko hivyo.
Ni Paul mnyenyekevu Clement.
Unajua ni ngumu sana hichi kitu tunachokiongelea, tunakiongelea kwa urahisi kama tunapiga story, lakini ni ngumu sana kuwa na mafanikio makubwa kiasi hicho afu bado kaendelea kuwa hivi. Unajua sometimes kuna kakitu kanakwambia mimi ndo mimi sasa, hamjaniona au ni vipi? Nitulie hapa. Ndio chapa hizo. Lakini yule bwana, hebu angalia hata kwenye matamasha tunapokutana naye au kwenye ibada tofauti tunapokutana naye, huwezi jua kama yupo mpaka watu wakuonyesha hapo yule kaka kule, na huwezi kumuona ameenda kukaa kiti cha mbele.
hata akija hapa Yes.
Yaani atakuwa ametulia tu, kuna raia kawaida na kimya. Unajua kuna mastaa wengine, sijui niseme mastaa au watumishi Au watumishi tuseme mastaa.
Au ni mastaa.
Watumishi wengine, oya atatembea. Na safari humo.
Atahakikisha
Iwe kama kuna show mali. Ana safari nyingi, ameenda huku, amerudi huku. Sio vibaya kusalimia watu, lakini mimi nakwambiaje, Blaza Paulo kuna na hapana, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.